Nafikiri unatakiwa ujue kwamba katika ulimwengu wa roho kila kitu kinasikia.
I want you to know in the spiritual world, everything hears.
Hawanisikia, hata samaki mwenyewe anasikia.
Even a fish can hear.
Mungu ndiye alimwambia samaki aende akamdake nani? Yona.
It's a God that
Ukisoma maandiko vizuri, Mungu huyo huyo baada ya Yona kuomba toba akamwamuru samaki akamtapike Yona. Spiritually anything can hear.
kiroho, kila kitu kinasikia.
Yesu akasimama akaiambia bahari, nyamaza na utulie.
World. Jesus is standing told the sea, be silent and be calm.
Ghafla bahari ikanyamaza ikatulia.
All of a sudden, the sea stand and it was calm.
Mimi napenda kinachofuata. Wanafunzi wakasema, huyu ni nani hata pepo na bahari vinamtii?
And disciples say, who is this? Even demons are obeyed to him.
Wao wanashangaa nini hapa? Kwa sababu Mungu alimwambia Ezekieli, uambie mifupa
I don't know what they are surprised because the same God told Zechariah, tell the bone to meet a bone by bone.
ikutane mfupa kwa mfupa. Baada ya mfupa kutokea akasema ziambie nyama zitokee. Do you know, ukiwa na uwezo wa kutamka katika ulimwengu wa roho, kuna vitu utaviumba kwenye maisha yako ambavyo hakuna mtu anaweza kuvipata kwenye hii dunia.
Tell the, if you are capable to manifest in spiritual, there's something that you create in your life that no one can get it in this world.
Usiseme eti havina masikio.
Don't say it doesn't have ear.
Hii gari haina masikio, siwezi ongea nayo.
This car doesn't have ear. You can't speak to this.
Hey, hebu ngoja nikwambie leo siri.
Let me tell you the secret today.
There is a mystery we call about the mystery of talking to yourself.
Kuna siri tunasema, tunaita ambayo siri ya kuongea mwenyewe.
Huwa tunaongea na sisi wenyewe kwanza, moja.
We always talk to ourselves first, and then we speak to other people secondly, and then we speak to God third, and then we go to
Tunaongea na watu wengine mbili. Tunaongea na Mungu tatu. Tunaongea na shetani nne. Watu wengi mmemaster kuongea na watu kabla ya kumaster kuongea na nyewe wenyewe.
many people you must speaking to.
Ah, hawajanisikia hawa. Unaongea na wewe mwenyewe unajiambia nini?
You speak to yourself, what is the time that you feel discouraged, you tell Daniel, continue, continue, you still have a journey.
Wakati umefika ukata tamaa unajiambia, Daniel amka, endelea mbele, safari bado ni ndefu. Ah, wakati kiburi kiko ndani yako kinakuendesha, unajiambia, moyo wangu we moyo, nifundishe vizuri, nifundishe vizuri.
While the pride within it is taking, you told yourself, hey, my heart, teach me good things. Teach me good things.
Usiwe mbobezi wa kuongea na watu kama umeshindwa kuongea na wewe mwenyewe.
Don't be a professional to speak to others if you fail to speak yourself.
Tamaa ikija ni wakati wa kuongea mwenyewe.
When the love comes,
Hasira zikija ndo wakati wa kuongea mwenyewe.
when you feel anger within you, it's a time to speak yourself.
Hey! Wakati unajisikia kulipa kisasi ndo wakati wa kuongea mwenyewe.
A time that you feel like paying revenge back, that's a time to speak to yourself.
There is a mystery.
Kuna siri, siri ya kuongea.
The mystery of talking. Now, so watu wote wanajua. So watu wote, we must have more than 5 angles for talking.
Sio kila mtu anaijua.
One.
We have more than,
Kabla ya kumaster kuongea na watu wote, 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 you must master to talk for yourself.
before mastering speaking to everyone here, you have to master speak to yourself.
Ukiwa na kisasi, ongea mwenyewe.
When you have a revenge, when you are giving up or discouraged, speak to yourself.
Ukiwa umekata tamaa, ndio wakati wa kuongea mwenyewe. Hey! Yaani umekata tamaa kabisa, unaona sasa sioni kama natakiwa niendelee na Mungu, sioni kama natakiwa niendelee kuhubiri, sioni kama nini.
You feel so discouragement, you see that I don't see a civil, I don't see that I continue, I don't see this.
That is the time, talk for yourself, my friend. Talk to yourself, talk to yourself, talk to yourself.
Huo ni muda mzuri sana kuongea na mwenyewe. Ongea mwenyewe.
Umekatishwa tamaa na maisha yako, umekatishwa tamaa na kila kitu.
It's your life discourage you. Is anything discourage you?
Hausikii mtu yoyote aliye tayari kukutia moyo.
You don't see anyone that's giving you hope.
Hausikii mtu yoyote aliye tayari kukuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine.
You don't see anyone taking from one place to another.
That is a time to speak for yourself.
Huo ndio muda wa kuongea mwenyewe.
Daudi alimaster hiyo. Ndugu zangu, unaposema kuongea mwenyewe sio kuanza kuwa vichaa huko barabarani watu wakaona mnavurugikia ufahamu.
Environment push us to speak to ourselves. You know, speaking, like talking that speak to yourself is not being a mad.
Hapana. Ni wakati ambao umekata tamaa, lakini unajiongelesha wewe mwenyewe kwamba kuna watu yamkini wananitazama, wananiangalia, wanaona ni bora kuendelea na Mungu kwa sababu wameniona mimi nimesimama.
It's a time that you give up. You speak to yourself.
So lazima niendelee kusimama.
They see that is, so I should continue staying. Even
Kilichomuokoa mwanamke aliyetokwa na damu si kikao na watu, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu.
whatsoever a woman who had the issue of bleeding, it hated people that speak, and she spoke within her heart.
Yeye amesikia watu wanasema sema Yesu, akasema moyoni mwake. And why we talk for ourselves?
Kwa nini tunaongea wenyewe?
Tukikata tamaa, tukichoka njiani, tukijisikia kisasi, tukijisikia hasira, tukijisikia uchungu, tukijisikia kurudi nyuma, tukijisikia whatsoever and whatsoever.
When we discourage, when we tired on the way, when we feel revenge, when we feel anger, when we feel bitterness, when you feel sliding back, when you feel anything that's in that one,
Now that is the time for you to talk for yourself.
huo ndio muda wa kuongea mwenyewe.
You must master to talk to yourself,
Kwanza utambue kuongea mwenyewe, Ongea na watu na kuongea na Mungu.
talk to others, Talk to God. Ndio maana anasema njooni tusemezane, asema Bwana, tuzungumze.
That's why I said let's have a conversation. Let's have a conversation.
Lazima umaster kuongea na shetani kabisa.
You have to master to speak to Satan. Complete.
Anapokuambia una kansa, unamwambia mimi siwezi kuwa na kansa.
When he tell you have a cancer, said I will never have a cancer.
Unayo wewe mwenyewe.
You have yourself.
Anapokuambia una nini, wewe unaenda kuanguka, ufiki mahali popote, unaambia mimi kwangu haliwezi kutajwa anguko.
You said you're going to force. You say you don't. You say I. To me, will never mention that falling.
Anakuambia wewe sasa sijui nini, unamwambia hamna, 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 hamna.
You said there's no way, there's no way.